Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, leo kama nilivyoweza kukujuza ni siku ya kushuhudia vitu vingi zaidi vya kiutofauti. Huu wote ikiwa ni maandalizi tu ya kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya National Al Ahly hapo baadaye ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Nipo nje nimekutana na kapo moja hatari. Hii ni kapo ambayo leo bwana harusi ni Simba lakini bibi harusi ni Yanga. Mimi nikiwatazama hapa sitoweza kujua kirahisi, maana nilivyoanza muona muundo tu wa bi harusi. Ngoja niwaulize wenyewe. Mambo vipi?
Mambo poa.
Wewe ndo baba mwenyewe. Baba mwenye nyumba.
Mimi ndio baba mjengo.
Baba mjengo.
Mimi ndio baba wa heshima zote.
Baba wa heshima zote.
Jamani.
Lakini naona upo kama na si rafiki yako, si mtani wako, ni nani?
Kwani unavyomuona ni nani?
Mimi sinataka unitambulishe.
Kwa muonekano wako wewe.
Mimi namuona shabiki wa Yanga.
Mimi
Ni nani?
Mume wangu.
Mume wako.
Ndio.
Jamani. Kwa hiyo hii ni kapo ya ndoa kabisa.
Sana.
Sasa imekuwaje? Imekuwaje kuwaje? Wewe Simba huyu Yanga. Alafu mume wako na leo umekuja nao kapendeza nini? Imekuwaje?
Unajua mimi nimekuja na mke wangu amenisindikiza. Amenisindikiza mke wangu kwa niaba ya shughuli yangu nilokuwa nayo, ili mke wangu nimwambia wewe leo mimi sikuachi, nikubebe ili ukatizame.
Akatizame
wanaume jinsi tunavyopata shida. Usio kana sisi tunatoka hapa twenda kazini ukasema hey, mume wangu naye matumizi yaache. Twende ukaangalie jinsi ninavyopambana. Siku nikipata ujue kwamba mume wako anapambana. Sasa leo mimi nimemleta ili aone kwamba je, napambana au sipambani, ili na yeye ahakikishe kwamba mume wangu anafanya shughuli ngumu.
Bwana, yapo ambayo ataenda kuzungumzwa, imekuwaje umekubali kuungana na huyu mumeo unavyosema shabiki wa Simba kabisa, na wewe ukiwa katika hali hiyo umekula na uzi huo wa dera, vipi bwana?
Safi.
Umekuja kumsindikiza ama umekuja na wewe kuangalia mawili matatu kutoka kwa Simba?
Yaani nimemsindikiza mume wangu leo, nilitamani kwa sababu aliniambia bwana, tumeanza kuongea toka siku nyingi, akaniambia bwana, mimi na nani kisherehe changu pale leo. Kwa hiyo nikasema basi usiniache safari hii, inabidi tuwe wote. Umeelewa? Sitaki uniache. Kwa hiyo nataka nikusindikize.
Kwa sasa ili kuchukua wakati gani kujiandaa? Maana una maandalizi ni makubwa. Au ndio hivi kila siku unakuja?
Ndio hivi hivi, ndio staili yangu hivi hivi.
Mbona ni kama una rangi nyekundu hapa au mimi ni macho yangu?
Macho yako.
Jezi.
Hapana, hiyo sio jezi.
Au amekupa amekwambia huyu vae nani, vae.
Yani mimi sio labda unavyonifikiria.
Sasa mkeo ama nini? Partner wako ana mchezo wake.
We mwandishi, unataka kunigeuza mimi mwanamke?
Nimesema mkeo.
Sawa.
Ana mchezo leo na wewe leo una mchezo dhidi ya National Al Ahly, ukiangalia naye kundi moja yupo naye, una lipi la kumwambia kuangazia mchezo huu wa leo?
Kwanza mimi niseme mke wangu leo atafurahi sana. Jinsi kwanza alivyokuja tu na alivyoona jinsi mazingira yalivyo, na hajawahi kufika huku.
Hapa Mkapa.
Hajawahi kufika. Nishasema hajawahi kufika huku.
Hajawahi kuja.
Huku mimi niliko hajawahi kufika. Kwa hiyo amefurahi sana na amesema kwamba ananiombea kila laheri niweze kushinda katika mchezo huu wa leo dhidi ya Al Ahly na Simba.
Hatua ya ufunguzi ni mchezo tukiutazama kitaswira tu ni miongoni mwa mchezo mgumu ambao Simba leo mnaenda kukabiliana nao hapo baadaye. Mtazamo wako ni upi na mategemeo ni yapi ukiwa kama shabiki wa Simba?
Bwana, mimi kama nikiwa shabiki wa Simba sina maneno mengi, ila niwahakikishie kwamba mashabiki wote mliokuwepo majumbani na ambao mliofika hapa msiwe na shaka, duze duze, yani mioyo yenu iwe barabara kabisa. Yani ushindi wa leo ni ushindi mnono, haujawahi kutokea Afrika. Na ikiwa Simba ni mnyama, Simba ni baba aliyokuwa juu, Simba hana mfano wa mtu yoyote. Simba hana yani mtu yoyote ambaye atakayeweza kumuiga Simba ni nani? Hakuna. Kwa hiyo Simba inabaki kwa Simba, na mashabiki sisi tutapata radha nzuri kupitia mchezo huu wa leo. Hapa ni nyumbani. Ujue B3 au B5 kupewa kwamba hizi mtafanya maandalizi
D3 bilioni yani.
B3 B5 ya kitu. Kwa hiyo
Sasa wapo wanautazamia mchezo huu wa leo kwamba pengine
Jamani,
Mnanisumbua.
Neno moja kuelekea mchezo huu wa leo ambapo kwa upande mwingine ni mtani wako, kwa upande mwingine ni jirani yako katika michuano ya kimpira zaidi. Unawatakia neno gani katika mchezo huu?
Mimi tu nawatakia ushindi mwema, Waendelee vizuri kabisa na waahidi yani wakishinda tutapaka kutakucha.
Asante. Sana.
Sawa bwana.
Mke wangu usichoke sana.
Hiyo bwana ni kapo ya Simba pamoja na Yanga wameshawasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa hatua ya nje, na kama unavyoweza kuwaona huyo ni bibi na huyo ni bwana. Sijui ni namna gani ya kuchagiza tu kuelekea mchezo huu wa leo, pengine labda ni utani ama pengine labda ni kweli, mimi hayo siyafahamu, ila tumezungumza nayo na ambayo umeyasikia na hayo. Salia nasi PMTV kwa taarifa zaidi ambazo tunazidi kusogezea hapa.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.